Special prophet.
Ndio.
In the house of solutions.
Ndio.
Baba, mbele yako nipo na ushuhuda kutoka kwa Hadija kutoka Nyunguu.
Yeah.
Hadija anasema ya kwamba alikuwa na bleed kutokea mwaka 2022 mpaka mwaka 2025. Hajawahi kuacha hata siku moja kubleed. Yaani kila siku inayoenda kwa Mungu lazima ableed. Hiyo miaka ukihesabu ni sawa sawa na siku 1217. Siku 1000 zaidi ya siku 1217 mtu ana bleed. Anasema kwa siku anatumia zile taulo za kike tunazoziita pedi zaidi ya 10 anatumia Kwa siku zaidi ya 10 anatumia.
Kwa siku.
Kama ana pesa anachana vitenge vya kutosha kwa jinsi anavyosema yeye. Lakini baada ya kuja kwa Papa Frank, daktari wa kimbingu, hospitali ya rufaa ya jiwe, huduma ya jiwe la haki, anasema ameteseka na tatizo lake kuanzia mwaka 2022 mpaka leo zaidi ya siku 1217. Amepona kwa siku hiyo moja kwa kutumia chumvi ya upako ambao uligawa siku moja Jumapili. Anasema baada ya kuilamba ile chumvi hiyo siku ya Jumapili, kesho yake Jumatatu ameshazoea ni hiyo ni torati, ni kama kunywa chai au chakula cha mchana na cha jioni. Anaamka anaandaa taulo zake za kike kwa ajili ya kuvaa. Anasema mbona kulikoni? Mbona kama nimepona? Haamini amini mpaka mchana. Mbona hamna kitu? Mara anashangaa wiki ya kwanza hamna kitu, wiki ya pili hamna kitu, wiki ya tatu hamna kitu. Na leo akaona aje? Amshukuru Mungu.
Wakina mama ambao wanaelewa hichi kitu nimewasaidia na mimi kurukaruka kidogo. Hebu fikiria wiki moja umechoka. Siku moja, wiki moja umechoka. Mwezi mmoja ukienda unatafuta daktari yuko wapi? Siku tatu tu uko hoi. Dada karibu.
Asante. Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Yaani sijui hata nisemeje jamani. Nimeteseka sana sana. Yaani mpaka najiuliza na wenzangu wako hivyo au ni mimi tu jamani? Yaani sijui nisemeje.
Kwanza tuanze, ilikuwa mwaka gani?
2022.
Ilianzaje?
Yaani sasa mwanamke si ashazoea anakuja ni kawaida mwezi hadi mwezi. Sasa mimi mwezi umeisha, mwezi wa kwanza umeisha, mwezi wa pili umeisha, ile kitu bado. Sasa nikasema ni nini? Mpaka naishwa damu, yani mpaka nakuwa ile mweupe kabisa, ile rangi yangu ya ngozi inaisha. Nikaenda hapo hospitali ya Mrara, nikaambiwa ni hali ya hewa ile unatakiwa twende kwenye chumba cha ili ufanyie usafi. Sasa nikasema jamani, watu wanaofanyia usafi si wale ni huenda ujauzito umeharibika au mwingine ndio hivyo ametoa ujauzito, lakini mimi mbona hamna? Nakaa tu. Basi nikaingia kwenye hicho chumba na wakanifanyia usafi, nikarudi. Nimerudi ile hali bado iko hivyo hivyo, yani gharama ni bado iko vile vile. Yani mimi kila siku, kila siku, yani hamna siku nimepumzika hata siku moja. Mimi ni wa kukaa tu hivyo hivyo. Basi nishazoea na hali yangu, simwambii mtu, nakaa tu. Basi 2023 ile nimekaa kipindi bado niko hapo hapo nanili kanisa la Rasia hapo tumekaa sana, nasikia kwa Nabii Frank, kwa Nabii Frank. Sana najiuliza Nabii Frank ni nani? Imani yangu inanituma kule, nikienda na imani kabisa nitapona yani.
Ngoja.
2020
Ulisikia mwaka gani? Ulisikia habari ya Nabii Frank mwaka gani?
2023 majirani zangu ndo walikuwa wanaongea hivyo. Pale vile kwa Nabii Frank ukienda, yani hata uende na shida aina gani, yani unapona. Sasa nikasema jamani, mimi mwenyewe nina shida hivi nashindwa kwenda. Shida sipajui, yani natamani nije ila sipajui. Nakaa tu hivyo hivyo. Basi nikachumbiwa, nikaolewa 2023 hiyo nimechumbiwa, nimeolewa mwezi wa 3. Nakaa hivyo hivyo.
Basi mimi natamani mwambie yule mwanaume achana tu na mimi. Yeye ananiambia vumilia tu utapona. We vumilia, we vumilia, matatizo ni ya kila mwanadamu. Nikamwambia lakini sio vizuri naishi na wewe hivi, hamna, mimi bora tu niondoke. Ananiambia usiondoke. Saa nyingine hata ananifungia ndani, anajua kabisa nitaondoka.
Anakufungia nani?
Ananifungia ndani, ananiambia niwe nikikuacha hivi nakuta ushaondoka. Yaani upo tayari hata usibebe vitu vyako. Yaani uondoke tu, yaani ukae tu mbali na mimi. Naambia ndio hivyo, mimi nataka niondoke. Ananiambia usiondoke bana. Wewe vumilia, mbona mimi nakuvumilia? Mbona mimi nikipata shida nitakuvumilia, yani tutavumiliana hivyo hivyo.
Mpeni makofi mwanaume. Mpeni makofi mwanaume. Kumbe bado kuna true love. Bado kuna upendo wa kweli eh? Katikati ya nini? Ya nini? Ya ngonjera nyingi bado kuna upendo wa kweli. Huyo kaka Mungu ambariki jamani. Hata na wengine mwezi mmoja tu alishakimbia. Mungu mpeni makofi mwanaume tena.
Basi nikakaa namwambia basi naomba niende huko Nabii Frank ni nani? Ananiambia mimi namjua.
Yeah.
Napelekaga sana abiria kule. Nikamwambia basi sasa twende tu unipeleke. Mimi hata ukiniweka pale muda ukifika mimi nitakupigia hata simu muda wa kutoka. Ananiambia hamna kwenda. Naambia sasa wewe unapajua mimi nina tatizo hutaki nipone. Naambia mimi natamani upone ila mimi sitaki uende kule. Naambia jamani naomba tu niende. Ni mpaka nalia, ni mpaka napiga magoti chini. Naomba niende.
Oh.
Ananiambia hamna. Basi nikaendelea hivyo hivyo, tukaendelea kukaa hivyo hivyo. Mara anatoka anaenda anamwambia dada yake, dada yake anamwambia kuna dawa fulani hii hapa mpe na kunywa, yani hamna dawa sijanywa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Basi nikaendelea kukaa hivyo natumia dawa lakini wapi, anaenda kuchukua hadi vile kuna vidonge hivi vyeupe ananiletea. Yaani ni kwa muda mchache tu hapo. Mpaka yani kuanzia sasa hivi mpaka saa 1 hali imerudi tena pale pale. Nikasema ni huyu ananizingua tu mimi. Yaani mimi ningekuwa napajua ningeshaondoka. Nakaa tu hivyo hivyo navumilia, navumilia, tunavumiliana. Ni sio mimi tu navumilia, ni mpaka yeye mwenyewe ananivumilia. 2024 ile tumekaa hivyo hivyo, hivyo hivyo, tatizo bado lipo hivyo hivyo. Natamani niende kwa Nabii Frank. Sasa kuna rafiki yangu anaitwa Tina, sijui akaniambia twende tujiibe leo, twende kwenye maombi. Nikamwambia we mimi nitakuja kupigwa. Ananiambia wewe twende. Yaani akikupiga Mungu anaona. Nikajiba siku moja nikaenda sijui kwa nabii gani hapo hivyo chini. Nimerudi. Nimekaa tu hivi kiunyonge unyonge, ile hali bado ipo. Najua hata nitapona ni kwa siku hiyo hiyo, lakini hamna. Rafiki yangu ananiambia wewe vumilia tu bana, wewe utapona. Nikamwambia sio kupona tu, yani hapa natamani hata nibebe hata mimba tu nizae. Hii hali nahisi hata itaisha, maana anasema yani mwanamke akiblidi sana na nila anaweza akabeba hata mimba yani ikakata. Ananiambia lakini utabeba tu, wewe vumilia hivyo hivyo. Tunakaa. Mwezi wa 12 ile nikaa nimeenda sasa nyumbani. Nimefika nyumbani
Kwa ufupi kwa sababu ya muda, ukaja mwezi wa ngapi hapa?
hapa hivi mwezi bado sijamaliza hapa hivi kufika.
Ilikuwaje ukaja hiyo siku sasa?
Hiyo siku nimekaa tu hivi nyumbani, maana mwenyewe alikuwa ni mgonjwa. Ni yule aliyevunjika mguu siku ile kawa namuombea.
Ah.
Ndio.
Hiyo siku ikawaje?
Nilimuomba tu ruhusa, nikamwambia naomba tu, yani kwa moyo mmoja mimi naomba tu niruhusu niende kwa kweli, maana nimechoka. Yaani wewe mwenyewe unaumwa, hapo unawaza ukipona ukanitafutie dawa. Hapo wenyewe bado mimi naendelea kuishiwa tu na damu. Ananiambia lakini nenda tu. Aliponiambia niende.
Ukufanya mchezo?
Sijui, yani sikulala. Nilimwambia kama Jumanne.
Sikulala, nawaza mbona hapa kuchi? Natamani niende hapa kuchi. Nikaamka ile asubuhi sasa nimejiandaa mapema mapema. Kuna dada fulani hivi jirani yangu anaitwa Mama Angel. Yaani kama yuko hapa ni Mungu ambariki sana.
Mama Angel, pokea sifa zako jamani. Aha.
Pale. Basi akaniambia twende. Ani hapo hivyo nina hali ni mbaya. Nikaja naye mpaka hapa tukalamba chumvi. Tulivolamba chumvi nikaondoka nikaenda nyumbani. Nikimani tunasema Mungu naomba uniguse tu. Naomba tu niguse Mungu wangu. Basi nikatoka. Nimerudi nyumbani Jumatano, nitaka ninajiandaa sasa, mvua ndio imenyesha ni kubwa Jumatano hiyo. Nasema sasa nitaendaje? Nitaenda hata Jumapili. Jumapili nimepigiwa simu kazini niende asubuhi. Nikasema tu ngoja niende, nitaenda hata Jumapili inayofuata. Jumapili inayofuata sasa. Yaani ndo hapo, yani mimi matatizo yangu ndo hapa ndo alipoishia, yani si, yani hamna.
Ilikuwaje Jumapili hiyo siku hiyo?
Jumapili hiyo tena ilikuwa ni siku ya kulamba chumvi, sintasahau.
Mara kwanza nilitoa ile advertising, mnakumbuka? Ile ya kuonyesha mfano kidogo. Ndio nafikiri Jumapili ndio ilikuwa siku yenyewe ya kufanyaje? Ya kutoa ile chumvi. Ehe, chumvi ya upako, ehe.
Basi nikalamba ile chumvi, nilivolamba tu najisikia ni kuanzia hapa kushuka chini, yani siko sawa, nisielewi. Sasa najiuliza ni nini? Yaani lile wazo la kusema tena nimelamba chumvi sina, ila nawaza tu au ndio inaendelea kutoka nyingi zaidi ni hapo hapo narudi tena nasema Mungu wangu naomba tu uniguse maana nimechoka. Haya, nimerudi nyumbani Jumatatu. Naulizwa sasa, vipi unaendeleaje? Nenda kachukue choya unywe maana hali inazidi kuwa mbaya. Naambia subiri subiri bana, baadaye baadaye nitaenda. Yaani ni uvivu wa kwenda sokoni. Anambia wewe nenda, hali inazidi kuwa mbaya, utanifia mimi hapa. Naambia nitaenda tu.
Kwamba lazima ule kila wakati kwa sababu ya damu.
Basi nikakaa, nikaenda kuchukua choya, nimerudi. Lakini imani hainitumi ninywe tena ile choya. Yaani nakunywa tu ili nimridhishe kuwa nimekunywa ili asikate tamaa.
Choya kazi yake ni nini? Kuongeza damu.
Kuongeza damu.
Nimezungumza kwa sababu ya kusaidia wengine. Ehe.
Basi nikakaa. Jioni ile hamna, kesho yake hamna. Nikasema Mungu wangu asante nimepona.
Ehe.
Basi ikifika ile namwambia sasa nimepona. Naambia umepona kweli unaniigizia tu mimi? Naambia kweli nimepona, sikudanganyi. Ananiambia sawa kama umepona. Maana mwanzoni alikuwa ananikataza nisije. Ila sasa hivi yani ikifika tu ile Jumatano, maana nilikuwa na kazi, jinsi alivyokuwa mgonjwa nilikuwa na biashara yangu na kanga kanga miogo hivyo hivyo, naumwa nauza supu. Ananiambia usikaange, wewe nenda hivyo hivyo. Kama ni hela tutapata.
Wow, umepona kabisa.
Nimepona, yani namshukuru Mungu sana. Yaani sijui nisemeje jamani, nimepona, yani nimepona kabisa.
Amen. Mimba bado haijaingia?
Bado. Bado.
Mbona naona mimba bado hujaona wewe? Weka mkono wako hapa, sema asante Bwana Yesu.
Sijui. Asante Bwana Yesu.
Maana umetenda miujiza yote miwili kwangu.
Maana umetenda miujiza yote miwili kwangu.
Ya damu kukata
Na ya damu kukata na kupata mimba.
na ya kupata mimba. Amen.
Amen.
Yuko wapi mume wako sasa?
Jumapili na ushuhuda mwingine jamani, sijui nisemeje.
Mpe Yesu makofi.
Barikiwe sana dada. Njoo nikushike mkono. Unaitwa nani?
Naitwa Hadija.
Muislamu.
Ndio.
Wow. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana Hadija. Wow, jamani Hadija.
Mimi nimeponywa.
Ah, hii ndio huduma ya Jiwe la Haki. Ndio maana yake tulimwona mtangazaji wetu anasema, hey, hey, hey.